Tubu, nimesema mwamini Yesu. La tatu, mche Bwana tena katika roho na kweli, fanya ibada. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie uko bize na Mungu akiwa bize, uko bize wewe, uko bize, unang'oa vitunguu vinavyonuka, uko bize kweli? Nini inakufanya uwe bize duniani? Uko bize kweli? Siku sita Mungu amekupa sita, alafu anakuambia siku ya saba njoo niinamie. Uko bize wewe? Na vijana wa siku hizi tena yanashindana pombe, nasikia kuna kushindana pombe, wana beti, nitamaliza bia, sijui kuna pombe hizi kali kali zaidi 24. Kuna limoja kijijini kwetu likanywa 24 likafa. Tusishindane pombe, tushindane kuokoka, kuimba, kuomba, kuhubiri, kumpokea Mwokozi. Shindana ibada, shindanieni imani, kaza mwendo nifikirie mimi. Uko bize wewe? Uko bize kweli? Je, Mungu akiamua kuwa bize? Najua hii dunia sasa hivi ni mbaya kweli. Hata ukifanikiwa sana, ulimwengu ni telezi mno. Yaani unaweza ukashangaa umepakia vitu, magari yako sita yamepakia, yako yamepakia dhahabu, yamepakia vitunguu, yamepakia hivi, yakaanguka yenyewe na wewe. Dunia ni telezi sana. Na hakuna mtu aliyeyapata maisha. Mwangalie jirani yako, mwambie hayupo. Hoja kusikia rais ameanguka kwenye kiti. Maisha huwa hatuyapati. Sasa kwa utelezi huo tukae nyumbani mwa Bwana. Hapo ni bandani mwako ni salama, nitajisitiri bandani mwako. Wewe sali Bwana. Una hela zako sali, una elimu yako sali. Sali. Mimi nashukuru sana dokta, nilimkuta sijui amekaa wapi dokta, nilimkuta Benjamin Mkapa. Nilipoenda kumwona mzee. Mtu anakuwa mnyenyekevu. Kwa mnyenyekevu. Mwingine ametoka Marekani kwa mnyenyekevu. Sasa angeweza kusema mimi niko mbali, lakini ametoka Marekani kwenye msiba hapa. Hakuna mafanikio. Mafanikio ni kumcha, kumtafuta, kumsujudia, kumpigia magoti Mungu Mwenyezi. Haya mengine ni matumizi. Jambo la mwisho.